Kamati ya uchunguzi ambayo inahusu masuala ya kisoka, sawa, Wizara ya Michezo ichunguze Simba wanacheza mechi zetu kwa nini? Sisi tunalipambania taifa afu mwisho wa siku makolo wanacheza mechi zetu. Haya ni masuala ya kijinga. Umenipata? Sisi tunapa uelewi nini chula wewe? Uelewi nini sasa?
Wamechezaje?
Wewe vipi huyu? Mpira wa Kijerumani vipi? Simba anacheza mechi yetu chula, nielewe mimi. Sawa? Simba anacheza mechi yetu. Simba anacheza, unamzungumziaje nani?
Kocha.
Si kocha amefanya vizuri, Simba ndo anacheza mechi ile. Wewe swali hili. Simba anafanya masuala ya uchawi mle. Wewe huwezi ukaelewa, mtoto mdogo. Sawa, wewe mwandishi tu.
Imechangia kwa klabu ya Young Africans kushika kiwango ghafla kwa namna hii.
Hamna kocha bana, bora angemwacha Gamondi tu. Yaani bora angemwacha kocha ambaye anaacha wachezaji waende klabu, wakirudi wanacheza na perform kuliko kocha anawafungia watu ndani, kumbe uwezo wa kipaji uko klabu, waache tu waende klabu. Wewe unaona kabisa sababu anazozifanya yule kocha, wewe unaenda kumtoa Pacome, una akili kweli? Unamtoa Pacome mpaka wananchi ndio wanasimama wanasema yeye huyu muache. Either utoke kocha Pacome abaki. Ni akili kweli? Eh?
Kocha mmepigwa?
Ah, hamna kocha. Amepata hata mimi nikikabidhi ile timu sifungwi hivyo kinyonge. Yaani mimi hata timu kinikabidhi sifungwi kinyonge hivyo.
Kiwango cha Prince Dube unakizungumziaje?
Kibaya.
Leo ni Dube Day, lakini
Dube Day leo.
Eh, Dube Day, kwani hiyo Dube Day ndo acheze vizuri au?
Atakiwa aoneshe kile ambacho wamempa tathmini yake.
Imeshindikana ndugu yangu, atafanyaje? Imeshindikana. Haiwezekani, ishashindikana.
Pengine
Safari ya Yanga kuendelea vizuri kwenye mashindano haya.
Ah, tuombe tuiche baki sasa hivi tumwachie Mungu tu. Yaani sasa hivi uwezo wetu uko mikononi mwa Bwana. Kwa sababu
kiwango cha Yanga sasa kimeshuka.
Eh?
Kwamba kiwango kimeshuka.
No, kiwango kimeshuka. Kiwango kimeshuka, niseme tu kweli. Kiwango kimeshuka. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tukae chini tujitathmini, tujue tunakosea wapi ili tuweze kugrow tena. Tumepigwa yaani mechi tatu mfululizo, hatujatoboa hata moja. Means kwamba tunazidi kushuka chini. Tulianza sijui kupigwa ikaja draw, leo tumepigwa mbili. Kinachofuata sasa hivi tutatolewa kwenye mashindano, tufute tushuke hata daraja
Sasa hivi tunalilia sare.